RubabaTv.
Biashara ya mbwa ni moja kati ya biashara ambayo inafanya vizuri sasa. Mwitikio wa watu katika ufugaji wa mbwa umeongezeka na inazidi kukua siku baada ya siku. Hii ni baada ya kuona kwamba biashara hiyo ni moja ya biashara yenye fursa, kwa sababu kama ninavyofahamu kwamba watu wengi wanapenda mbwa, na hasa watu wenye kipato cha juu huwa mara nyingi huwa ndio wana uwezo wa kumudu ufugaji wa mbwa, kufuga mbwa au kumiliki mbwa. Na hii imechangia ufugaji huo kuwa na pesa, kwa sababu moja kwa moja wanaoweza kununua ni watu wenye kipato cha juu. Kwa hiyo hata gharama zikiwa ni kubwa wanaweza kumudu. Sasa katika video ya leo nimekuandalia baadhi ya aina ambazo zinafanya vizuri, zinapendwa na bora zaidi za mbwa. Lakini cha kuzingatia katika ubora ambao tumeutazama, tumetazama katika muonekano kwanza, tumetazama katika muonekano, tukatazama pia katika afya, yani uwezo wa kiafya, lakini tukazungumzia tena katika umaarufu, lakini pia tukazungumzia katika uwezo wa mbwa mwenyewe. Kwa hiyo twende pamoja, na kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Lakini unapo subscribe usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata update zetu. Aina ya tano ni Beagles. Kwa nini tumempa namba 5? Hii ni kutokana na uwezo wake wa kufikiri. Ni mbwa ambaye ana upeo mkubwa, na hiyo imemfanya kuwa mbwa pendwa anayetumika na taasisi za kiusalama, na hutumika katika shughuli kama vile kufanya ukaguzi katika airports, sababu tunafahamu kwamba airports mtu huwezi ukapanda ndege au huwezi ukatoka ndani ya airports bila kufanyiwa ukaguzi. Kwa hiyo mara nyingi huwa anatumika katika kufanya ukaguzi ili kubaini kama mtu ana kitu ambacho hakiruhusiwi au ni hatarishi. Lakini aina hii pia ina uwezo mkubwa sana wa kustahimili magonjwa. Hivyo hii imemfanya hata kuwa moja ya aina ya mbwa ambayo ni rafiki wa binadamu na ana uwezo wa kukaa na binadamu. Kwa hiyo ndio imemfanya awe pendwa na tukampa namba 5. Aina ya nne ni German Shepherd. Hii ni aina ambayo ni maarufu sana kwa hapa Tanzania. Watu wengi wanaifahamu sana na ni moja kati ya aina ambayo inapendwa sana. Aina hii kwanza iligundulika mwaka 1899 huko Ujerumani, lakini pia baadaye ikawa adapted na nchi mbalimbali hadi hapa Tanzania. Sasa hii ni aina ambayo inafugwa sana. Lakini kwa nini sasa anapendwa sana na watu wengi katika kufugwa? Kwanza ni uwezo wake mkubwa wa kufundishika. Ni moja kati ya aina ambayo anaweza sana kufundishika. Lakini pia ni mbwa ambaye ni jasiri na mwaminifu kwa mmiliki wake. Hiyo imemfanya sana kupendwa na hata hivyo kutumika katika majeshi, katika kufanya shughuli za kiupelelezi na shughuli zingine za kijeshi. Lakini pia aina hii huwa na mapenzi sana na mmiliki wake, na hivyo hata anapokuwa nyumbani peke yake huwa humfanya kuwa na huzuni sana. Namba 3 ni Pembroke Welsh Corgis. Hii ni aina ambayo ni nzuri sana kwa watoto wanaopenda mbwa. Kwanza ni mbwa ambaye ana muonekano mzuri, yani ana mkono wa kipole na wa kufurahisha. Hiyo inamfanya sana kupendwa na watoto. Lakini pia ni aina ya mbwa ambaye ana aibu sana pale anapokuwa amemuona kuna mgeni amekuja. Huwa mara nyingi ni mbwa mwenye aibu. Hiyo ni aina ya tatu. Aina ya pili ni Labrador Retrievers. Hii ni aina ya mbwa ambao anapendwa sana na ni maarufu sana huko nchini Australia, Canada, UK, New Zealand na US. Huyu ni aina ya mbwa ambao ni maarufu sana katika maeneo hayo au katika nchi hizo. Lakini pia aina hii ya mbwa ana uwezo mzuri sana, uwezo mkubwa sana wa kuishi vizuri na wanyama wengine. Ni tofauti na mbwa wetu wa Kiswahili hawa ambao akikatiza paka tu tayari ishakuwa msala. Lakini huyu mbwa ana uwezo sana mzuri na ana uwezo mkubwa sana wa kuishi na wanyama wengine, lakini pamoja na watoto pia. Na mara nyingi hutumika katika shughuli za maabara, lakini pia hutumika katika kuwaongoza watu wenye ulemavu wa macho. Na kutokana na uwezo wake mkubwa wa kiakili, huwa pia mara nyingi huyu aina hii ya mbwa huwa anatumika katika shughuli za kiupelelezi sana.
Aina ya kwanza ni aina mchanganyiko au kitaalamu ni mixed breeds. Yaani hii ni aina ambayo imechukua aina tofauti tofauti na kutengeneza aina moja. Na kutokana na daktari wa mifugo Dr. Sara Ward Fatura, yeye anasema kwamba ana suggest kwamba aina hii ndio aina bora kuliko zote. Kwa sababu gani? Mbwa anapokuwa amechanganya na aina tofauti tofauti huwa ana sifa nyingi kutoka aina tofauti tofauti, lakini pia hata uwezo wake wa kuhimili magonjwa huwa ni mkubwa pia, na hiyo ndio sababu ambayo tumeipa nafasi ya kwanza katika listi yako. Ni tumaini langu umejifunza, lakini ni yapi maoni yako? Wewe unaona nani anafaa kuwa namba moja au ni aina gani ambayo unaona ni bora na sijaitaja hapa? Comment chini hapo tueleze ni aina gani ambayo unaona inafaa kuingia katika listi yetu, lakini pia subscribe na bofya alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata mafundisho yetu. Usisahau kushare ili kufikisha ujumbe kwa watu wengi zaidi. Naitwa Rubaba Imani, asante.
RubabaTv.